Asanteni sana. Basi kwa majina naitwa Dennis Wanjala na mimi leo nimekuja kuongelelea maneno ya mtoto wetu Fred Matiang'i. Mimi nimeshukuru sana vile Fred Matiang'i ameweza kuwasili nchini Kenya, na nataka kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru jamii ya Abagusii au Wakisii walijaa kule Jomo Kenyatta Airport kuweza kuwelcome mtoto wao, na mimi nawashukuru sana. Sasa safari ya kukomboa Kenya inaanza kirasmi. Mimi ninajua Matiang'i atakuwa kwa mkutano mkubwa kule Gusii Stadium akiongea na Wakisii wote. Akishaongea na Wakisii, tunataka Kalonzo Musyoka aongee na Wakamba. Tunataka George Natembeya ataongea na sisi Waluhya. Tunataka Riggy G huko Mount Kenya aongee na Wakikuyu. Alafu tunataka kuleta muungano ingine mkubwa zaidi. Na mimi nataka kusema namna hii. Watu wengi nimeona wanatapatapa. Sisi kwanza tunataka kuweka vichwa yetu pamoja ili tulete presidential candidate. Na mimi nataka kusema hivi, Wakisii, msichanganyikiwe tena, mfuate wale watu wa kusema kumekucha, sijui kumepambazuka, sijui kuna mamba. Hao watu msiwahi wafuata tena, mutapaki masikini ya mwisho. Sisi kama jamii ya Western tumekosa kukuwa na mwelekeo. Saa hii Mungu ametusaidia, tumepata mwanaume ambaye anaweza kutupea mwelekeo, George Natembeya. Sasa mimi nataka kuambia Wakisii kwa ujumla, mfuate Matiang'i, na kama hamtafuata Matiang'i, Wakisii mtapotea na maendeleo itaikuja kwenyu. Sababu saa hii Matiang'i akikuja kama mgombea wa urais, huyu mtoto wetu George Natembeya pia tunataka kumleta akuwe mgombea wa urais. Sasa Matiang'i na Natembeya waelewane, nani ataenda wa kwanza? Lakini mimi ningependa sana, unajua sisi Waluhya tunapenda Wakisii na Wakisii ni watu wetu na tunawapenda. Tungependa huyu Matiang'i asupport George Natembeya achukue urais ili sisi wote tutembee njia moja. Unajua mimi, najua Wakisii watasema mimi sitaki Matiang'i akuwe rais. Lakini mimi ile siku George Natembeya atasema Matiang'i ndio tunafuata, mimi sitakuwa na budi bali kusalimu amri. Lakini kwa saa hii tunataka Matiang'i aende Gusii aongee na Wakisii, sababu Wakisii wako na ile propaganda waliwauzia ati hao ni jamii kidogo, hatuwezi produce president. Na niliona ule mzee anaitwa Raila Odinga akisema ati Matiang'i hawezi kuwa president. Yule mzee amezoea vibaya, amekula kwa migongo ya Wakisii, saa hii ako kwa broad based government. Akakula kwa migongo ya Waluhya, saa hii anakula minofu. Sasa mimi nataka kuambia Wakisii, huyo mzee akikuja tena kuambia ati Matiang'i hawezi kuwa rais, msimusikize, tokeni hapo, mumuacha ahutubie viti. Kule Western tumesema George Natembeya ndio anaongea. Sasa nyinyi Wakisii, vile mlienda mkasalimia Matiang'i vile aliwasili, tunawaomba Wakisii mfuate Fred Matiang'i. Hii nchi inatafuta viongozi ambao ni wachapakazi, na Fred Matiang'i ni mchapakazi. Sisi tumemuona Fred Matiang'i akikuja akasema akaoda basi zote zipakwe green. Saa hii mpaka saa hii zinapakwa green. Unajua hii ni basi ya shule. Akakuja akatuambia twende digital, tukaenda digital. Mtihani ilikuwa inatoka na 1 week, siku hizi inatoka after 3 months.
Sasa Matiang'i ni mchapakazi. Matiang'i wakiwa na George Natembeya wa Trans Nzoia, mtoto wetu ambaye tunampenda Caleb, huyo mtoto wetu anatupeleka Canaan. Wakiungana pamoja, George Natembeya na Fred Matiang'i, mimi ninajua inji hii itapona. Unajua ule mtoto wetu wa Trans Nzoia George Natembeya is na nonsense person. Hakubali corruption, hata kubali corruption. Mtu mwenye wa kwanza tutaweka ndani ni William Ruto akiwa na ndugu yake mkubwa Raila Odinga. 6.5 billion iko Switzerland. Watatuelezea hiyo pesa iko wapi, sababu expert mwenye aliyekwa kwa treasury ni expert wa Raila Odinga. So Raila Odinga anajua mahali hiyo pesa imeenda wakiwa na William Ruto. So tumesema sisi Waluya, Wakisii, Wakamba, Wakikuyu tunakuja pamoja na jamii zingine tunakuja pamoja ili tutengeneze rais. Lakini unajua lazima, unajua nasikia watu wanasema ati jamii ndogo iwezi kuleta rais. Mimi ninawaambia sisi tunatafuta mtu ambaye ako na akili na ako na busara wa kutengeneza uchumi wa nchi ikuwe juu. Na mimi ninajua Fred Matiang'i, George Natembeya wanaweza kutengeneza uchumi wa Kenya. Fred Matiang'i, George Natembeya wanaweza kusukuma gurudumu ya hii nchi. Na kitu ya kwanza tutafanya kama serikali, sababu hii serikali tunaenda kutengeneza, Natembeya akiwa hapa, Fred Matiang'i akiwa hapa, Rigathi Gachagua akiwa, ninakwambia tutaweza kutengeneza uchumi wa hii Kenya. Kitu ya kwanza, free education itakuwa from primary to university. Kitu ya pili, free transport ya watoto wa shule itakuwepo. Wewe ogesha mtoto wako, mvalishe viatu, anangoja basi kwa stage, anaenda shule. No payment. Free health care itakuwa. Wewe ukigonjeka unaenda Kenyatta Hospital, unatibiwa, unaenda nyumbani. Hiyo ni serikali ya Fred Matiang'i na George Natembeya na Gachagua na Kalonzo Musyoka. Lakini wale watu tunataka kuweka mbele ni George Natembeya na Fred Matiang'i. Waunge mkono, nani aunge mkono Riggy G, halafu Kalonzo aunge mkono ili tukuja pamoja. Hawa watu wawili wenye ninawaambia wanaweza tengeneza hii Kenya, na ndio naona Rais William Ruto ameona amesense defeat, anaenda anamtishia Fred ati amengoja Fred Matiang'i eti amwekelee kesi ya corruption. Sisi tunajua hii maneno na tunajua hii kadi. Fred Matiang'i sio mwizi na hakuibia mtu. Fred Matiang'i hakuua mtu. Nasikia wakisema ati Fred Matiang'i aliua watu akapeleka River Yala. Alipeleka nani? Fred Matiang'i alipeleka River Yala nani? Bwana, mwache hii propaganda yenyu. Ati Fred Matiang'i aliua watu wakati wa maandamano. Aliua nani? Fred Matiang'i alikuwa CS wa security. Na kuna watu ambaye maandamano ikifanyika wanaenda wanavunja vitu za watu wakiwaibia, au ni wakora na ni waizi, ni majambazi. Askari kwani wangeenda kuwasalimia na mkono? Ati we iba tu, iba tu, iba tu, iba tu, serikali na kuangalia iba tu. Hapana. Sasa Fred Matiang'i is a good person. Na ako clean kama pamba. Fred Matiang'i ako clean kama pamba. Nasikia wakaanza kusema George Natembeya aliua watu akapeleka River Yala. George Natembeya ako clean kama pamba. Na mtoto wetu akiwa regional aliweza kuhakikisha kuwa ya kwamba bandit imerudi chini na shule zimefunguliwa, watu wanaenda shule, watoto wanasoma.
Na ndio maana nimesema muungano ya George Natembeya, muungano ya Fred Matiang'i wakikuja pamoja, nawaambia hii saa 12 asubuhi tumechukua urais. Sababu kwa saa hii mimi ninajua mtoto wetu Natembeya na Matiang'i watakaa chini waelewane, nani anainua bendera ya urais, nani anabeba bendera ya urais. Lakini ukiniuliza mimi nani inafaa achukue bendera ya urais, mimi nitakuambia sababu iko. George Natembeya anafaa kuwe rais. Hawa Wakisii wetu tunawapenda na tunawapenda sana Wakisii. Hata mimi nilikuanga na girlfriend Mkisii, alikuwa mzuri sana, alikuwa ananipigia matoke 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 na kuwa na nguvu. Lakini sasa akaenda ng'ambo na fimbo ya mbali winyoka, ikabidi sasa nisahau hiyo maneno. Sasa ndio nasema hawa Wakisii washikilie Matiang'i. Matiang'i ni mtu muungwana, mtu mzuri, mchapakazi, ametransform hii nchi, na ndio tunashukuru sana vile alilande hapa. Mimi vile nilimuona nikasema sasa ndoto ya Mwenyezi Mungu ambaye alisema kuwa Kenya mabadiliko inakuja, kweli mabadiliko iko. Sasa ndio nimesema hivi, Wakenya wenzangu, Wakamba, Wakikuyu, Waluhya, Wakisii, watu wa Mombasa, tuungane pamoja, tuungane pamoja ili tupige kura yenye haijapigwa tena, ili tuweke rais ambaye ni mchapakazi, rais ambaye ataweza kuhakikisha kuwa ya kwamba our women will not go to Saudi Arabia to be killed. Our women will not go to Bangkok to be killed there. Our women will not carry the drugs that is not good so that they can be killed in foreign countries. So I need us to come together and elect a president who is going to make sure that the policy that is going to be made, it is going to benefit all Kenyans and empower Kenyans economically. Especially, mi kitu yenye ningependa rais mtarajiwa akikuja 2027, kitu ya kwanza anafaa kufanya, anataka afanye industrial park kwa kila county so that Wakenya sisi tusikuje Nairobi sana tukitafuta kazi, na tunaweza fanya kazi maushago yetu. Hapo ndio mimi nataka, na mimi ninajua George Natembeya, Fred Matiang'i wanaweza fanya kazi hii mzuri. Nataka kuona kuwa ya kwamba our women will not be killed because of searching wale wanaume wako na pesa wawapee pesa sababu wamekosa kazi. Sisi tunataka rais ambaye ataweza kuhakikisha kuwa ya kwamba Kenya hii equality iko. Na mimi ninajua Fred Matiang'i, George Natembeya wanaweza hiyo kazi. Unajua, nimeona jana George Natembeya akiwa kwa interview NTV, watu wameshaanza kupiga kelele ati oh, Natembeya hawezi kuwa deputy president. Oh, who told you that Natembeya is interested to be deputy president surely? Natembeya is leading a large community, my friend. We need presidency. We need presidency. So we want to put our heads together. We don't mind if Matiang'i can become the president of this country. We don't mind. But also as a community of Western, we have interest in presidency. So wacheni kutupigia kelele, mnanipigia simu mimi mkiniambia ule hawezi. Sasa ulikuwa nisiongee mbaya.
Wacha niwaambie wananchi, sisi tunataka rais ambaye ni mchapakazi, na Matiang'i ametuonyesha kuwa ya kwamba ni mchapakazi. George Natembeya ametuonyesha kuwa ni mchapakazi. Wacha tuwapee nafasi tuone kazi gani wanaweza fanya. Maybe Kenya hii inaweza kuwa London. Inaweza kuwa London. Sababu si tunajua tukichukua hii uongozi mtu tutafunga. And tutafunga mwanasiasa mkubwa sana hii Kenya. Sababu huwezi kutuibia alafu bado unatuongelesha vibaya. Hiyo ndio kitu sisi tunataka kama wananchi wa Kenya. Na huyu Fred Matiang'i nimeona ako na qualities to be a leader. George Natembeya ako na qualities to be a top leader. So sisi tunawaomba Wakenya popote mahali mko, chukua kura yako, safisha kitambulisho yako ikuwe tayari. Mambo inataka kuanza kuchemuka mwezi wa 5. Inataka kuchemuka chemuchemu. Sababu Riggy G vile ana launch tu hivi pap ta kunalipuka. Rally kila mahali. Na mimi kama Dennis Wanjala mtaniona kwa gari kubwa kubwa. Nikitembea na Riggy G, natembea na George, natembea na Kalonzo Musyoka, natembea na Fred Matiang'i, sababu hawa ni watoto wetu. Na mkiangalia wote wenye na mention si ni Bantu. Ni Bantu. Fred Matiang'i Bantu, Kalonzo Musyoka Bantu, Riggy G Bantu, nani huyu Kalonzo Bantu. Sasa kama Fred Bantu, Natembeya Bantu, huyu Wajackoyah, tuko wengi, timu imejaa, timu ni jeha, timu ni jeha, timu ni jeha. Sasa kule ng'ambo ingine kuko na William Ruto, kuko na Raila Odinga, watu wawili ati wanasema watashinda uongozi wa hii nchi. Ng'oo, hakuna. Na mimi nimeambia Raila na nimempea red card, asijaribu kuja mahali sisi tuko, tutafukuza yeye. Mimi nawaambia ukweli, tutafukuza yeye, hatutaacha. Sababu unajua akikuja tu hivi pap, huyu mzee atatuletea confusion. Kalonzo atachanganyikiwa, Martha Karua achanganyikiwe, mtoto wetu George Natembeya achanganyikiwe, Matiang'i achanganyikiwe, Wajackoyah achanganyikiwe. Sisi hatutaki. Na akikuja anataka akuwe mbele, yeye ndiye anaongoza hiyo kikundi, ati ndio aseme yeye ndiye alitengeneza serikali. Hakuna, hatutaki, akwenda kabisa. Sisi tunataka hii timu yetu iko sawa, na ni timu tu ya vijana. Ukiangalia Fred Matiang'i hajafika 70, ako 65. Ukiangalia George Natembeya ako 40, 45. Ukiangalia Cleophas Malala under 19. Ukiangalia Dennis Wanjala 20, 26 years. Ukiangalia Wajackoyah 40 years. Ukiangalia bwana, hii timu ni jakazi wewe, hii timu. Ukiangalia ng'ambo ile Raila Odinga 88. Ukiangalia William Ruto 70 years. Sasa hao watu unawapeleka wapi hao? Hii timu iko sawa. Na mimi nataka kuambia mtoto wetu Matiang'i Fred. Unajua nikisema mtoto wetu ati wanasema mimi sina msimamo. Bwana, mimi nikisema mtoto wetu najua huyu Matiang'i ni Bantu, so is our blood. Tulitoka nao eneo moja. Unaona? Nikisema mtoto wetu Riggy G najua ni mtoto wetu sababu ni Bantu. Najua hii kitu ya Bantu inasumbua watu wengi sana, lakini msijali, isiwasumbue. Lakini kama wewe pia unataka kukuja kwa timu yetu na wewe ni Nilotes, you are welcome. Hatuwakatai na hatuwachukii, nyinyi ni watoto wetu, tunawapenda sana sana. Hata mimi vile mnaniona hivi, Dennis Wanjala, nilioa Mjaluo akaniletea shida kidogo, shida kidogo, Shida kidogo, naleta pesa kwa nyumba sioni, nikaona bwana nitakuwa masikini. Nikatupa, nikapiga teke, lakini nilizaa na yeye mtoto mmoja. Huyu mtoto nampenda na I'm taking care of this child. Sababu nyinyi, mimi ni shemeji yenyu. Kwa hivyo msione na wachukia, hapana. Nyinyi ni shemeji yenyu, mimi ni shemeji yenyu na ninawapenda. Mtu mwenye simutaki na sitaki kumuona ni mtu anaitwa Raila Odinga. Aende kabisa. Hii nchi tunaipenda na sisi tunataka rais ambaye ako na akili. Asanteni sana na Mungu awabariki.